Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, wakati tukiendelea kukuletea dondoo muhimu zinazotokana na mzozo wa kivita kati ya Urusi na Ukraine, tukielekea huko Moscow, tunaelezwa ya kwamba Putin anadai Kamala Harris ashinde uchaguzi wa Marekani. Ni kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin amedai anataka mgombea mmoja mahususi ambaye ni Harris Kamala kushinda uchaguzi wa rais nchini Marekani mwezi Novemba mwaka huu. Akizungumza katika Jukwaa la Uchumi wa Mashariki, alisema Kamala Harris ambaye ni mwanademokrasia ndiye chaguo linalopendekezwa na Urusi, akidai kicheko chake cha kuambukiza kilikuwa sababu ya kumchagua badala ya Donald Trump. Maoni hayo yalionekana kuwa kejeli, kwani yeye na bwana Trump wamepongezana kwa muda mrefu, na uchaguzi wa mgombea huyo wa chama cha Republican na rais wa zamani wa Marekani huenda ukasababisha kupunguzwa kwa misaada kwa Ukraine ambayo imekuwa ikisaidia nchi hiyo kupambana na Urusi tangu mwaka 2022. Mapema mwaka huu, wakati rais wa Marekani Joe Biden alipokuwa bado mgombea wa chama cha Democratic, Bwana Putin alisema anampendelea yeye kuliko Bwana Trump kwa sababu Biden alikuwa mwanasiasa anayetabirika zaidi. Maoni ya Urusi yanakuja siku moja baada ya utawala wa Biden kukamata tovuti zinazoendeshwa na Kremlin na kuwashtaki wafanyakazi wawili wa vyombo vya habari vya serikali ya Urusi na kutoa vikwazo vipya katika mapambano dhidi ya kile kinachoonekana kama majaribio ya Urusi kueneza habari potofu kabla ya uchaguzi wa Marekani unaotajwa kufanywa Novemba mwaka huu. Katika hotuba yake, Rais Putin pia alikosoa hatua ya Ufaransa ya kukamatwa kwa mwanzilishi wa Telegram Pavel Durov, akisema ilikuwa ni tabia mbaya na ya kibaguzi. Hapo awali alipuuzilia mbali uvamizi wa Ukraine katika eneo la Kursk la Urusi kama kushindwa katika jaribio lake la kupunguza kasi maeneo ya Urusi mahala pengine. Mtazamaji, ripoti ya pili ambayo tunakuletea ni uthibitisho zaidi wa vifo vya watu kutokea baada ya Urusi kuishambulia Ukraine siku mbili zilizopita. Tukielekea Ukraine, tunaelezwa kwamba idadi ya watu waliouawa katika shambulizi la kombora la balistiki la Urusi katikati mwa Ukraine limeongezeka tena huku shughuli za uokoaji zikikamilika. Huduma ya dharura ya serikali ya Ukraine ilisema watu 55 wakiwemo wanajeshi wa nchi hiyo wamefariki dunia baada ya makombora hayo kushambulia taasisi ya jeshi na hospitali iliyo karibu siku ya Jumatano. Takriban watu 328 wakiwemo wanajeshi wa Ukraine walijeruhiwa katika shambulio hilo linalotajwa kuwa shambulio baya zaidi lililosababisha mauaji mabaya na Warusi tangu kuanza kwa vita mwaka 2022. Volodymyr Zelensky aliapa kwamba shambulio hilo la Urusi, nchi hiyo itawajibika kwa mashambulizi hayo na akaamuru uchunguzi wa haraka ufanyike. Katika ripoti ya tatu ambayo tunakusogezea mtazamaji wa Mwananchi Digital ni kwamba Rais Putin anaangalia mashariki ya mbali ili kukabiliana na kutengwa kimataifa. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekuwa akiangalia uhusiano wa karibu na viongozi wa mashariki ya mbali, huku kiongozi huyo aliyewekewa vikwazo akizidi kutengwa katika jukwaa la dunia. Putin akizungumza leo katika mkutano huko Vladivostok, kusini mashariki mwa Urusi, karibu na mpaka wa China na Korea Kaskazini, alisema mashariki ya mbali imekuwa sababu muhimu ya kuimarisha msimamo wa Urusi duniani na kinara katika ukweli mpya wa uchumi wa kimataifa. Waziri Mkuu wa Malaysia Anwar Ibrahim pia alikuwa katika kongamano la uchumi wa Mashariki akizungumza pamoja na Rais Putin. Na siku ya Jumanne kiongozi huyo wa Urusi alikuwa katika nchi jirani ya Mongolia ambayo ilimkaribisha kwa zulia jekundu, akipuuzia waranti ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya kukamatwa kwake kwa madai ya uhalifu wa kivita tangu alipoishambulia Ukraine mwaka 2022. Moscow na Beijing zinashiriki ajenda dhidi ya Marekani na kuunda uhusiano wa karibu wa kiuchumi katika kukabiliana na vikwazo vya Magharibi, huku hati ya kukamatwa kwa Putin imekuwepo tangu Machi 2023 wakati vikwazo dhidi yake na washirika wake vikiongezwa na nchi za Magharibi kama Uingereza na Marekani tangu alipoamuru uvamizi wa Ukraine. Mtazamaji, kutokana na vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine na kupelekea wabunge watano kujiuzulu nafasi zao, bunge la Ukraine leo limepiga kura kuwateua mawaziri wapya 9 katika mabadiliko makubwa zaidi ya serikali tangu uvamizi wa Urusi mwaka 2022. Tuliripoti mapema kwamba Andriy Sybiha angechukua nafasi ya waziri wa mambo ya nje kutoka kwa Dmytro Kuleba baada ya kujiuzuru, ikiripotiwa kufuatia migongano na mkuu wa ofisi ya Volodymyr Zelensky, Andriy Yermak. Bwana Kuleba ambaye aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje mnamo mwaka 2020 alikuwa mmoja wa watu mashuhuri wa Kiev wakati wa mzozo.
Msukosuko huo ulianza mapema wiki hii wakati mawaziri wengine kadhaa walipojiuzuru, huku takriban viti vitano vya mawaziri vikiwa wazi baada ya kufutwa kazi hapo awali. Rais wa Ukraine alipendekeza mabadiliko kadhaa ambayo wanasiasa walitia saini leo. Alisema mabadiliko ya serikali ya Ukraine ni muhimu ili kujiimarisha na kufikia matokeo ambayo nchi yake inayahitaji. Mtazamaji, endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa dondoo hizi na nyingine nyingi. Mimi ni Johnson James na hii ni Mwananchi Digital.